Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anatamani kusema kwa tabu anayoipata, lakini anashindwa. Anaona haya kukogeshwa, mwili wake hauna nguvu tena ya kunyanyuka. Angependa kukoga mwenyewe, lakini maskini inasikitisha. Maji yawe ya moto yawe ya baridi kwa vuguvugu, yanampa shida kwa hali yake. Huzuni kubwa inamshika, analalamika, lakini hawezi kukabiliana na hali hiyo. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Kila kilichokuwepo kitaondoshwa na itabaki nuru ya Mola wako. Aish kama shi'ta walakin satamut, ishi utakavyo, siku yako yaja. Ni vazi lisilo thamani katika macho ya mwanadamu, linalounganishwa bila ya ustadi. Hivi ni nani angeweza kulikubali akiwa hai? Hivi ni nani angeweza kuvishwa sanda hii akiwa hai? Lakini kwa nguvu za Allah haliwezi kupingika, kwani Mola muumba ametaka iwe na imekuwa. Shuf kalamu daa, inna fi samai la ibra wa fil ardi la khibra. Khasara kubwa kwa asiyefanya maandalizi. Ila yaumu yubhathun wallahu sari'ul hisab. Na huo ndio mwisho wa mbwembwe na majivuno ya mwanadamu. Sehemu iliyojaa kiza, mwanga hafifu, ni shimo la futi 6 lenye mwana wa ndani. Hapo utalala kwa ubavu wa kulia. Liwapi lengo la kuumbwa mwanadamu? Tazama watu walivyojisahau na kukithiri kutafuta riziki katika mgongo wa ardhi, pirika na harakati zao, huku wakiwa na pumbao kwa zongo la dunia, wakiuziana na kununua kwa uongo na majivuno. Wamal hayata dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa starehe za muda mfupi. Angalia viumbe wafanyao mashindano kwa kujifaharisha katika majenzi, kana kwamba wataishi milele. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir.
Salami, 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 amka, bosi wako akija kuona hapa. Si unamjua alivyokuwa kisirani? Si unakumbuka hata jana alivyokuwa anakufanya? Yaani hivi vitendo havipendezei kabisa kiubinadamu. Yaani nimeumia sana.
Basi bosi, tumsamehe tu kwa sababu yeye hajui atendalo, na tuzidi kumwombea dua na Mungu amsaidie. Lakini si vizuri tena kumwongelea kwa sababu mimi ndoa yangu iko safi, na inshallah tuzidi kumwombea dua na Mungu atamsaidia inshallah.
Mie sina neno. Vipi hali ya mtoto nyumbani na mkeo?
Afra.
Illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mama, Allahu Akbar.
Mume wangu, unajua hali ya mtoto imeshakuwa mbaya sana, yani tungepeleka hospitali. Mtoto amezidiwa sana mume wangu, hebu ona alivyochemka vile.
Insha Allah Mungu atamsaidia mke wangu. Leo kibaruani mambo hakuwa mazuri, lakini nimemletea dawa inapata moto sasa hivi. Mungu atamsaidia inshallah. Pole mama.
Unajua mimi mwenyewe najisikia vibaya, sema najikaza tu kwa sababu mtoto ndo ana hali mbaya zaidi.
Najua mke wangu, najua mke wangu. Inshallah Mungu ataleta baraka zake.
Mimi mwisho upate jioni nitoe dawa kidogo mwanangu. Maskini mwanangu, yaani amebadilika kabisa.
Mungu atamsaidia inshallah.
Pole mama, jitahidi unywe dawa mwanangu, umesikia upate afua mama. Baba amekuandalia dawa unywe. Chungu. Kunywa mwanangu, utapona. Umesikia mama? Najua mwanangu, kunywa upone mamangu. Kunywa mwanangu. Kidogo. Kunywa tena kidogo mama, umesikia? Utapona mwanangu. Ah, kunywa tena kidogo ya mwisho. Basi jitahidi ya mwisho mamangu. Ah, jitahidi tena ya mwisho, umesikia mama? Basi mamangu, pole. Najua. Ah, kunywa tena kidogo mama. Kunywa mama, jitahidi. Ah, kunywa kidogo. Kidogo inatosha. Basi usilie mama, basi.
Mnajitapa na kujiona bora zaidi ya mwanadamu.
Pokea tu salami. Wewe wala usijali. Hizi nimekupa mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu. Umenielewa? Wala haihusiani kabisa na mshahara wako. Pokea. Salami.
Samahani. Samahani kwa kupokea hivi kwa sababu na udhu.
Usijali.
Ila ningependa umwambie tu bosi kwa sababu itakuwa ni vizuri zaidi kwamba ajue kama umenipa 50,000.
Wewe shenzi kweli kweli wewe. Nani alikwambia hapa ni shirika la misaada? Muda wako wa mshahara hujafika, unaanza kuleta makanyagio yako hapa, unasumbua, unataka hiki, unataka kile. Wewe matatizo yako na familia yako ni huko huko. Mimi sikukutuma uoe, sikukutuma uzae. Nenda kawaambie wazazi wako, mwambie baba yako, mwambie mama yako, shangazi yako, waambie huko wakusaidie. Shwaini wewe, kelbu mkubwa. Tena sasa nakwambia, kama umechoka kazi sema. Sema sasa hivi. Toka, toka mbele yangu. Toka mbele yangu, kelbu mkubwa wewe. Mwangalie na mwili lake libweke nazo. Ndio maana unashindwa kazi kila mahala. Kila mahala unafukuzwa tu. Ndio maana hata huko ulikokuwa utafukuzwa na utaendelea kufukuzwa tu wewe. Kelbu wewe. Shenzi kabisa. Uliambiwa hapa ni shirika la kugawagawa pesa, hakuna kuna kisima cha pesa hapa. Shuaini wewe. Bwege nazi mkubwa wewe.
Jenge maji. Kuja kuombaomba pesa hapa, pesa hapa. Kwanza anayekuzoesha mtindo wa pesa hapa, ukome kabisa. Bwege nazo wewe.
Kula mama, umesikia eh? Baba akija atakuletea kuku, sawa?
Lakini chakula kibaya.
Baba atakuletea keki, amesema atakuletea pipi.
Lakini chakula kibaya.
Haya, kula kidogo, jitahidi. Meza mwanangu, tafuna.
Kibaya.
Hautaki keki? Eh? Nijibu kwanza, hautaki keki?
Kibaya.
Sawa mama.
Nadanganya.
Sikudanganyi kweli mwanangu, jitahidi ule mama ili upate nguvu eh. Kula mwanangu. Eh, mambo si hayo.
Kelbu huyu. Ana akili timamu kweli huyu. Eh? Nakaa napiga huni, maana ya kumlipa mshahara ni nini? Mimi nalipa hela ya bure, nalipa pesa ya bure. Pumbavu mkubwa huyu. Kelbu. Mimi nakaa nalipa hela ya bure, napiga honi mara chungu mzima hapa, hakuna mtu anayesikia hata mmoja. Anafikiri pesa zinaokotwa. Mimi siokoti pesa mimi. Huyu bwege yuko wapi? Na kwa nini naita muda mrefu kiasi hicho hataki kuitika? Kama amechoka kazi si aseme.
Basi, si unajua una pressure lakini hutaki kuwa na jazba kila wakati jamani. Unaelewa?
Eh? Mimi nalipa pesa tu, nalipa pesa tu. Wewe Salami. Salami. Tena inawezekana kishaanza mambo yake ya swala swala. Swala hapa kwangu nimekataa. Shenzi kabisa kelbu huyu. Wewe Salami. Salami. Ah. Salami. Huyu Salami jamani, anatafuta nini huyu kijana? Eh? Salami. Wewe Salami. Mimi naita kote huko, naita kila mahala, naita, wewe unaninyamazia mimi. Unaifanya usikii. Nenda nenda, kafungua geti kule. Kafungua geti haraka mchezo. Unakwenda wapi? Fanya haraka. Mimi naita naita naita, wewe unasikia unanyamaza tu. Kelbu wewe. Tena kimbia. Usinicheleweshe, sina muda wa kupoteza hapa. Shua mimi. Kazi umetaka mwenyewe. Sikuajiri hapa uje ukae bure, ule bure. Pumbavu wewe, shenzi, kelbu. Tembea huko. Punda na kulipa hela ya bure tu.
Useme kafanye kwenu. Fungua haraka, fungua. Fungua. Toa haraka kelbu wewe. Toa. Mimi sikukuajiri hapa uje ukulala au uje ufanye mambo yako ya kijinga jinga unayofanya kule. Ala. Fanya haraka, fanya haraka. Peleka, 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 peleka.
Wewe nani tena? Hizi kazi zetu shehe.
Huyu mimi bwana huyu.
Wewe hizi kazi zetu. Hizi kazi za kwetu mzee Zuberi. Tunapatwa kifua kitu kama oni hapa.
Hebu beba haraka bwana, nina shughuli za kufanya sasa hizi.
Hizi kazi zetu. Kila siku nakwambia Unampa mtu mvivu kama nini yule? Hizi kazi zetu.
Mimi huyu kijana huyu. Sina hamnaye kabisa huyu. Tena ameshanichosha kabisa, hata sidhani kama ana siku mbili tatu hapa nyumbani huyu. Huyu shenzi kabisa huyu.
Swadakta. Swadakta. Sasa nakwambia mimi, siku zote ukitaka kuta mtu nionye.
Sawa bwana Kifimbo, lakini kwa sasa hivi mwache tu huyu Kelbu aendelee kufanya fanya hizi shughuli, bado sijaamua kutaka mtu mwingine. Nikitaka mtu mimi nitakwambia.
Sawa, sijali. Sasa bosi Zuberi, mimi nataka nikuache kidogo.
Wewe nenda tu, tutaonana. Hamna tatizo bwana.
Sasa mchana huu.
Kisirani huyu kaka huyu. Yaani kila siku majumbani mwa watu. Hana kazi la kufanya na hicho ndio alichokuwa nakitaka.
Haya kaka.
Hai.
Ila ndo kama hivyo zoezi nilokuambia.
Hamna tatizo.
Sawa, likiwa lolote tu wewe nishtue.
Mimi kwa sasa hivi sihitaji mtu. Lakini nikihitaji kiukweli nitakwambia.
Sawa sawa.
Hai. Tena nimesahau. Siku nyingine ukirudia upumbavu wako huu uliofanya huu. Kazi huna na mshahara sikulipi. Shenzi wewe, kelbu mkubwa, kafanye shughuli zako.
Samahani bosi, lakini nilikuwa na swali, sio kama nime.
Kelele. Kusali ndio nini? Kusali ndio kitu gani nakuuliza? Nimekuja hapa napiga honi kimya, naingia ndani naita kote huku mimi napiga kelele naita salami, wewe unanikalia kimya mimi. Wito wangu mimi na swala kipi bora? Swala inakulipa mshahara wewe? Shenzi wewe kabisa kabisa, tena nisisikie. Siku nyingine usiniletee mambo yako kaniambia swala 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 huko. Swala ina mke wako. Hapa hakuna swala. Swala kitu gani?
Mama Lima. Mama Lima.
Be!
Haya haya, nimekuja. Kama kawaida.
Wangu
Nimeingia tajiri.
yangu hapa mambo yetu tunajua tena shekhe, katika mibanda kama hii migawa inabidi nataka subira shehe wangu,
Hey, safi. Kwema. Safi.
nataka subira kidogo.
Mama Lima natambua. Ambaye shaingia hapa.
Ndugu yangu, huo sio ungwana. Toka umefika hapa hujasalimia watu wala nini.
Kwa dini yetu ya Kiislamu.
Mwenzako anapokusemesha basi jaribu hata kumuitikia kidogo. Anakusalimia inabidi hata muitikie.
Katika dini ya Kiislamu inasema shekhe, mtu unapokula lazima useme bismillahir rahmanir rahim. Ni kinga kwa pale unapokula katika kinywa chako, ni mmojawapo kukingwa na mabaya pale, kwa sababu ibilisi hunyemelea hata katika chakula. Hiyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia namna hiyo. Ni kinga mmojawapo katika mazingira yale unayokula, na lazima ule ukiwa umenawa.
Mama Halima,
Be.
naomba bili uniingizie katika bili yangu ile chakula hiki cha leo, uniingizie katika bili yangu ile.
Sema inshallah baba, Mwenyezi Mungu atakupa wepesi.
Naona mwanamume? Mwanamume anafika sehemu, yaani mwezi mzima sijalipa. Na nina uhakika. Sio nakuja hapa eti oh, salamu salamu. Mimi ngoja kufuata salamu hapa. Salamu singine kwa salimia watu Muhimbili huko.
Huo ni wanaume au ni ujinga? Tena ni aibu kabisa ni. Mwanaume lijali au hivyo bwana. Na wala sio ungwana huo.
Eh bwana, mimi sio mjinga. Mjinga ni yule aliyefanya makosa kukuzaa wewe na kuja hapa kutosalimia watu, umesikia? Bwana, bwana, bwana.
Niachie bwana.
Wewe utakuntisha na nyama zako hizo.
Takupiga mimi wewe. Takupiga mimi wewe.
Wewe utakuntisha na mwili wako huo. Huo mwili wenyewe haujisi wa minyama msenge. Tena chini. Ona bila yote, njoo, njoo.
Salama. Salama. Ushamwandalia Salama chakula?
Hapana mama.
Muda wote ulikuwa unafanya nini? Maana kipindi kirefu sana nimekwambia kamwandalia chakula.
Nilikuwa namalizia usafi jikoni alafu nimwandalie.
Sasa sikia nikwambie. Nenda kamwandalie chakula haraka, acha chochote unachokuwa unafanya.
Sawa mama.
Sasa huyu kijana hapa amekuja kufanya kazi au amekuja kula?
Hapana mume wangu. Huyu kijana pia ni binadamu na ana haki pia. Umenielewa? Kila siku ya Mungu anafika hapa saa 1 kasoro. Mpaka jioni saa 11 ndo anaondoka. Eh? Siku nyingine mpaka anachelewa. Anaondoka saa 2 saa 3. Leo hii kabisa tusimpe chakula kweli?
Hapana, hapana. Nisikilize Samira. Eh? Basi kama ndivyo tumkate mshahara. Maana mimi siwezi kulisha mtu na nguvu zake na familia yake. Hapana, yule anapaswa kula kwake. Ana mke, ana watoto, ana kila kitu. Wewe unamhurumia kama nani? Tena unadiriki kabisa kumuita Salama kwenye meza ya chakula, unamwambia muandalie Salami chakula. We, hii tabia naomba ikome kabisa. Ni nani wako yule? Mume wako, mjomba wako, shangazi yako au nani wako? Wacha kabisa tabia hiyo. Mimi sipendi ushenzi katika nyumba yangu. Ana nguvu zake, anatakiwa atafute chakula mwenyewe. Sijawahi kukutusi mke wangu, lakini leo nakwambia wewe ni kelbu. Wacha kabisa tabia hiyo. Fanya kazi ya kutafuta pesa kwa sababu ya familia yangu na wewe, sio yeye yule. Salama, Salama. Achana kabisa na ile biashara ya kumwandalia huyu mbweha chakula. Na wewe utakuwa kelbu sasa hivi. Shenzi. Una shida gani? Sema haraka. Kwanza nani kakutumeni mje hapa?
Tulikuwa tunapita nyuma tukakuta mlango wazi.
Kwa hiyo mkikuta mlango wazi,
Samahani baba yangu. Baba, kama unavyoiona hali ya mamangu hapo, haoni, hawezi kufanya kazi yoyote. Kula yake, kuvaa yake, ni pia kuombaomba.
kelbu mkubwa wewe. Hivi mimi naweza kuzaa mjusi kama wewe? Nakuuliza, naweza kuzaa mjusi kama wewe? Na wewe mama kipofu, umepita kwenye majumba yote huko kuona pa kuingia isipokuwa huku. Eh?
Nisaidie baba.
Nikusaidie nini? Wewe toka. Hebu kwenda huko. Na wewe mama, sogea, toka. Kwenda. Toka. Toka. Kwenda. Salami!
Nini tatizo kwao? Kwa ukosefu wa macho yao? Je, walipenda kuwa hivyo?
Kelbu mkubwa wewe. Kama kazi imekushinda sema. Narudia tena, kama kazi imekushinda kusanya hawa vinyago wenzako, toka nao nje. Kelbu mkubwa wewe. Unashikilia mambo yako ya swala kila wakati.
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar.
Toka. Kwenda. Wewe unafanya swala, unafanya swala kila wakati, swala tu. Unaacha kuja kulinda, unaacha kulinda geti. Takataka kama hao wanaingia ndani. Ondoa takataka wako hao. Pumbavu. Kelbu mkubwa. Shenzi wewe.
Mungu, maskini ndio kama hivi tunateseka. Matajiri Mungu kawapa.
Angalia usije ukaingia katika hasara kwa neema zake Allah. Katika mali zenu kuna haki ya wanaoomba na waliojizuia. Usimdhihaki, usimkebei wala kumsukuma kwa mali alizokupa Allah subhana. Ama mnadhani Mungu hakuthamini na kuwaona kuwa wana haki kwake? Inauma sana, inachoma.
Tangia jana polepole mimi na mamangu tujala. Tumeshinda tujala kakangu. Tizama. Asante kaka. Asante. Asante. Mungu akubariki.
Ya Rabbi, ya Rabbi msamehe bosi wangu ya Rabbi. Maskini kama hawa ya Rabbi umekosa nini? Astaghfirullah alazim ya Rabbi. Mama kipofu haoni. Kwa nini bosi anakuwa hivi? Eh? Ya Rabbi msamehe bosi wangu. Ajui atendalo. Ajui atendalo. Ya Rabbi msamehe bosi wangu, msamehe bosi wangu ya Rabbi. Maskini wale watoto wajui hawezi kuwafanyia vile. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Msamehe bosi wangu ya Rabbi. Ajui atendalo, ajui atendalo. Msamehe, msamehe ya Rabbi. Msamehe.
Na bosi, kuna kazi yote unahitaji msaada?
Tulia wewe, tulia. Hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi wewe? Hela iko wapi?
Iko wapi?
Hela iko wapi?
Iko wapi? Iko wapi?
Iko wapi? Hela iko wapi? Sikize, msikize, hela iko wapi? Toa 50,000, toa 50,000.
Subiri.
Hela gani?
Hii nini?
Sikize. Unajua neno la muda mrefu sana mnanidai. Lakini kwanza hapa advance. Then mimi nitamaliza.
Leta hiyo 10,000. Wewe kwa siku ile tumelewa sana sio? Hiyo 10,000 tumechukua na hela hiyo nataka mkate panga. Mkate.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, msifanye jukumu la Allah ambao Mwenyezi Mungu tayari ameshampanga kiumbe maalum wa kufanya shughuli hiyo. Kifimbo, huu ni mdogo wangu, unamjua. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Sasa nakuheshimu sana Sheikh. Ila huyu tukafanya biashara wote.
Allahu Allahu Akbar.
Akatudhulumu. Siku nyingi tumemtafuta, leo tumempata.
Ah, tulia, tulia, tulia. Tulia. Ngoja wao wazungumze. Na mnamdai shilingi ngapi?
Sio hela nyingi sana ustazi, ni hela ndogo sana. Lakini kutokana na ujeuri wake tumeamua tumfundishe adabu kidogo.
Ngoja nikwambie ustazi.
Kifimbo.
Pesa unanidai ni shilingi 50,000. Lakini tayari nishawapa shilingi 10,000, bado 40 tu.
Basi inshallah tuseme inshallah
Inshallah.
Hizi ni shilingi 20,000 na hiyo shilingi 10,000 itakuwa jumla 30. Na shilingi 20,000 iliyobakia naomba msimdai huyo. Mimi nachukua dhima ndio nitakayelipa hiyo shilingi 20,000. Kikubwa tu mnielekeze mnaishi mtaa gani. Panapo majaliwa inshallah siku ya kesho ama kesho kutwa nitawaletea hiyo baki.
Tunashukuru sana Sheikh.
Sawa sawa.
Ila tumepokea hiyo 20 na hiyo nyingine tumesamehe.
Sawa ustaz.
Allahu akbar, haki yenu hiyo.
Inshallah. Tunashukuru.
Billahi kabisa.
Inshallah tumesamehe.
Poleni sana jamani.
Tunashukuru Sheikh.
Poleni sana.
Inshallah.
Haya.
Asante sana.
Cheni lakini vitu kama hivi jamani.
Hamna tatizo.
Sala. Sala ni kitu muhimu sana.
Usifanye tena hivyo.
Haya, pole kijana.
Kama sio Sheikh tunamtambua kumtatia.
Inshallah. Pole sana.
Sheikh.
Pole sana.
Nashukuru sana. Nakushukuru sana.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sema astaghfirullah kwanza. Wa kumshukuru na kumpa shukrani ni Allah, kwani yeye ndo aliyesababisha yote haya na akakupa hii kinga. Mimi ni binadamu, ni mtu wa kawaida sana. Wa kumshukuru nani? Ni Allah. Moja ya njia nzuri kufuata yale aliyotuamrisha na kuyakataa yale aliyotukataza. Tuseme inshallah. Pole sana.
Ndugu yangu, yani mimi pale yani sijawahi kabisa, ile ni mara yangu ya kwanza.
Kifimbo hiyo ni haramu. Hiyo ni haramu. Wanasema makatazo kwamba mnywaji, mpelekaji, mtayarishaji, mtengenezaji wote dharau hili fi nari jahannam. Haya mambo ndugu yangu tunatakiwa kuyawacha kabisa. Unaona vizuri, uende katika ile siratul mustaqim, njia iliyonyooka. Wewe hujui ni wakati gani Mungu anaweza kukuhitaji. Hebu kaa ufikirie katika maisha yako, hujui ni wakati gani Mungu atakuhitaji. Roho haina muda maalum wa kuweza kukutoka, muda wowote roho inaweza kukutoka. Kushia hayo basi, mdogo wangu, tumlani shetani. Basi inshallah tuingie msikitini kidogo kwa ajili ya kuweza kupata hata sala raka mbili za sunna pamoja na kuweza kusikiza darsa.
Sawa ustaz.
Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu alikuvua kwa mtihani uliopita na inshallah kwa baraka zake aweze kukuvua na mtihani ujao inshallah.
Sawa Sheikh, acha kidogo niache kidogo nirudi nyumbani. Hali yangu sio nzuri.
Pole sana, pole sana.
Nenda nyumbani tu mara moja kufanya msala.
Hata msikitini nao msalani inshallah tutakusaidia.
Sawa, sijakataa, acha tu wewe tangulia. Tuko pamoja, tangulia. Tangulia, tuko pamoja. Nenda kidogo kidogo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inshallah.
Tutagusia ni namna gani mwanadamu anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali ambayo inamtokezea katika siku yake ya mwisho wa kuondoka duniani, ama katika hali ya kutolewa roho, Vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, tutamuelezea mja ambaye yeye aliishi na alitumia muda wake wote katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, hakika kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Thumma inna ilaina turja'un, kisha sote tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, katika kusikia aya hii ama katika kuzingatia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu sisi sote atatuondoa duniani hapa ama atatuondoa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumwangalie mtu mbaya ambavyo anapata tabu katika kutolewa roho. Ndugu zangu wa Kiislamu, malaikatu ruhu atakapofika mbele ya mtu huyu, mtu ambaye alikuwa muovu, hatekelezi maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anapoambiwa nenda kaswali, basi anatoa dharura za kila aina. Anapoambiwa nenda kasome, basi ana sababu za kuumwa na hali kadhalika. Mja huyu yeye akaishi katika maisha yake yote katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi vipi Israil atakapofika ule wakati wa kumtoa roho? Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mja huyu ambaye anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatolewa roho mfano wake kama mbuzi ambaye anachunwa ile ngozi. Yule mbuzi ambaye tayari amechinjwa, basi anachunwa ile ngozi yake kwa ajili ya kuandaliwa. Basi malaikatu ruh ndivyo atakavyomtoa roho mja huyu, na huku hali yake akiwa ni hali ya kutapatapa, akionyesha hali ambazo kibinadamu sio nzuri, za kuhangaika huku na kule, hapa na pale, lakini itakuwa imefika muda wake. Na malaikatu ruh hamwendei mtu isipokuwa anakuja kwa ajili ya kukutoa roho. Hilo ndugu zangu wa Kiislamu lazima tulijue. Israil atakapokuja kwa mbele yako, basi ujue huyu amekuja kwa ajili ya kutoa roho yako. Lakini kitakachokusaidia pale, ama roho yako aitoe kwa hali ya usalama, kwa upole kabisa, basi ni matendo yako ndiyo atakayokufanya Israili ni namna gani aweze kukutoa roho.
Uncle, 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 uncle.
Ah, mtoto mzuri. Naona unacheza, unafanya mazoezi. Safi. Kaa hapa mwanangu.
Ehe, anko, zawadi yangu ipo wapi?
Zawadi yako ipo na nitakuletea.
Umeniambia utaniletea zawadi yangu ipo wapi anko?
Nitakuletea. Mimi nitakuletea. Kesho napita tena. Nikipita tu. Nakupa zawadi yako.
Uliniahidi utaniletea, naomba zawadi yangu.
Nikwambia kitu mtoto mzuri. Laiti kama wewe ungejua baba yako alivyokuwa akupendi. Kama wewe hujui kama baba yako ana mke mwingine hapa nje ni mama yako. Na kuna ndugu zako wengine hao wawili.
Saa mi baba anipendi.
Akupendi hata kidogo.
Anipendi.
Akupendi hata kidogo. Anawapenda watoto wale wengine wako hawa wawili.
Anko, niambie ukweli.
Nisikize mimi. Ila mimi acha niende. Kesho napita tena kukuletea ile zawadi eh? Haya, uncle.
Fanya mazoezi. Changamka changamka. Haya, bye eh. Haya. Safi.
Salami. Salami. Unajua nimekuvumilia kwa muda mrefu sasa. Salami. Mimi nina hisia na wewe Salami.
Stop. Stop.
Nipende. Nipende Salami. Na sijawahi kuona mwanaume mfano wako. Nipende Salami. Salami. Naongea na wewe. Salami.
Una tatizo gani? Yaani bado una hasira zile zile za mchana? Eh? Salama.
Shikamoo baba.
Ulikuwa wapi? Mbona naita muda wote huo?
Nilikuwa sijasikia baba.
Eh? Hebu niletee kile vichangu kile.
Sawa baba.
Liwapi lengo la kuumbwa mwanadamu?
Mume wangu, siwezi kuendelea kuvumilia hii hali. Nimekuvumilia sana mume wangu. Kila kitu kwa hali na mali, kwa umaskini tuliokuwa nao. Nasema labda mume wangu inshallah kesho atafanikiwa. Mtoto akiumwa, nakwambia mume wangu mtoto anaumwa. Eh? Huna hata shilingi. Nasema inshallah Mwenyezi Mungu mume wangu labda atampa kesho.
Afra mama. Nenda kwa mwanangu. Sawa.
Kuna vitu mimi nakuwa na vihitaji vya ndani mwenyewe, nahitaji nivae vizuri, nipendeze kama wanawake wengine. Unashindwa kunihudumia mume wangu. Nasema inshallah Mwenyezi Mungu mume wangu atampa iko siku kwa mapenzi yangu makubwa nilionayo kwako. Lakini leo hii malipo yako unakuja kunilipa kwa kuniolea mke mwingine wa pili.
Mama Afra, hizo taarifa sio sahihi. Kiukweli kabisa hayo unayozungumza mimi siyajui. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hao waliokuja kuniambia wamekusingizia, mimi na uhakika 100% hawawezi kukusingizia. Wewe ni mtu mzima na una heshima zako, na hapa maeneo haya yote unaheshimika.
Allahu akbar. Mke wangu nakataa kabisa.
Walichoniambia ni sahihi, umeoa mke na una watoto naye hao.
Allah.
Mimi sihitaji maongezi na wewe mume wangu, nachoomba unipe talaka yangu.
Mama Afra, hata Qur'ani inazungumza kama mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wake wanne.
Ni sawa, mimi sijakataa, Mwenyezi Mungu ameongea hilo jambo, lakini ulipaswa unifahamishe kwamba mke wangu mimi nakwenda kuoa mke mwenzio mwingine wa pili, lakini sio kuenda kujiamlia mwenyewe tu unaenda kuoa siri siri bila mimi kunijulisha.
Mama Afra, wewe unajua umewahi, unatakiwa unisikilize ninachozungumza. Nazungumza kwamba Qur'ani imeruhusu kuoa sisi wanawake hata wanne. Kwa hiyo hata kama ningelikuwa mke wangu nahitaji kuongeza mke, kwa vile Qur'ani haijakataa, ningelikwambia mke wangu mimi sijaoa mke na wala sina watoto.
Sijakataa. Hapana mume wangu, sio kweli. Naomba talaka yangu mume wangu, sina maongezi zaidi na wewe. Nimekuvumilia vya kutosha mume wangu, nakupenda kwa mapenzi yangu yote na ninakuthamini kuliko kitu kingine chochote, lakini kwa hili mume wangu siwezi kuendelea kuvumilia, nimechoka. Nimechoka.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, nirahisishie mtihani mja wako. Ya Rabbi, hawa wake wawili.
Alhamdulillah.
Baba, kama unampenda mama?
Nampenda sana mama mwanangu.
Kama unampenda, mbona jana kuna mtu amekuja amesema una mke mwingine na watoto wawili. Ndio maana jana nilikuwa sitaki hata kuchongea kitu. Tena watoto wazuri kama nini. Takia kazi njema.
Subhanallah.
Kalani. Naomba leo unavotoa mguu wako hapa, ukalale huko huko kwa huyo mke wako mkubwa. Na kama utarudi hapa, naomba urudi na talaka yangu.
Mama Afra, toka jana nishakwambia kwamba hizi habari sio sahihi.
Sio sahihi nini?
Mlani sheitani.
Siwezi kumlani shetani katika hili mume wangu. Hivyo unanieleza nini kila wakati unarudia maneno hayo hayo? Nimeshakwambia naomba talaka yangu. Unaning'ang'ania nini?
Subhanallah.
Naomba unipe nini? Talaka yangu.
Astaghfirullah. Nakwenda kazini.
Hivi nimemkosea nini huyu mwanamume mimi Arabi? Mapenzi yangu yote niliyompa anakuja kunilipa kwenda kuniolea mke mwingine. Sikubali mpaka anipe talaka yangu.